Radio Maisha inakuletea Ufichuzi, makala maalum ya kufichua sakata mbalimbali zinazoathiri maisha ya Wakenya. Ufichuzi.
Niambia hiyo check ili bounce. Tukafuatilia tukafuatilia, then I had to forget about it na maisha yangu ikaendelea tu.
Cheki iko imebounce, kwa hivyo walikuwa kwamba hiyo ni kama disciplinary, kwa sababu kwa nini unapeana cheki ambayo ina bounce ilhali makosa si yake, ni ya serikali ya county.
Because I don't get this issue of a check bouncing because there are no funds. Because before we release any checks, I have accountants here. They are the ones who are administering the fund.
Lakini shule watu hapa wanalia sana, watoto wanafukuzwa. Bure sasa. Hii kitu inaitwa, hii inapeana kwa bure, inaitwa Basari.
Basari.
Hatuioni, hatuipati.
Na wale waandishi walionyesha a lot of frustration, maanake wanasema zile habari ambazo huwa wanaona kwenye runinga ama kusikia kwa redio ama kwa magazeti ambazo zimefanywa na wenzao katika ofisi kuu zao huku ni tofauti sana na yale ambayo wao wanajua na wanaona kule Machakos.
Ufichuzi na Wellington Nyongesa.
Sasa hapa Kivaani, hii ward ya hapa inaitwa nini? Ward ni gani? MCA.
MCA. We ndi na MCA no.
Wakati tukiandaa makala ya kwanza ya ufichuzi kuhusu mambo mbalimbali yanayoathiri wakazi wa kaunti ya Machakos, tulikumbana na madai mengi tukiwa katika kaunti hiyo. Mengi yalikuwa mazito na imebidi yafanyiwe upekuzi wa kina. Kwanza ni kuwapo wanafunzi kadhaa katika kaunti ambao wametatizika kimasomo baada ya hundi zao za hazina ya basari kutowasaidia. Vilevile tulipata madai kwamba wanahabari katika kaunti hushindwa kufanya kazi vyema kwa sababu ya kile kinadaiwa kuwa dharau za gavana anayejivunia utaalamu wake katika sekta ya habari, hasa kwa kuwa ni msomi wa wanahabari wa kiwango cha uzamifu PhD. Tuliamua kuanza upekuzi wetu wa awamu hii kwenye dai la kwanza la baadhi ya wanafunzi kukosa ufadhili wa kimasomo kufuatia mivutano ya kisiasa.
Ufichuzi na Wellington Nyongesa.
Constituency hii ni Yatta.
Yatta,
Mavoloni ward.
Sasa unaona hiyo barabara hiyo, utaenda na hiyo barabara uende naye.
Tunamtafuta mmoja wa wanafunzi katika kaunti ya Machakos aliyetatizika kimasomo na kulazimika kukiomba chuo kikuu kumpa mwaka mmoja ajiandae ili arejee baadaye kukamilisha masomo yake. Ametuambia kwamba anaishi mahala panaitwa Kambi ya Mawe katika wodi ya Ndalani, eneo bunge la Yatta. Mambo, Kambi ya Mawe ni wapi? Hey. Niende hivi ni turn left. Salama, wewe ndio Thomas?
Yeah, I'm Thomas.
Mbithi.
Yeah.
Tunakutana na Thomas Mbithi katika kituo kidogo cha kibiashara cha Kambi ya Mawe. Mbithi alifanya vyema katika mtihani wa KCSE kwa kukoboa alama ya B+ licha ya kutoka familia fukara hivi kwamba ametegemea misaada.
Mimi nilipewa cheki. That was around I think it was September, no, February last year is the time I called him. Juu hiyo check nilikuwa nimepewa before I came to long vacation, before niende third year. Na mimi nikapeleka mwenyewe na ikaenda ikakaa, later on nikaitwa nikaambiwa the check bounced.
Sure.
And mimi niliambiwa hivyo na accounts clerk wa Pwani University. Niambia hiyo check ili bounce.
Mbithi hakuwa amejisajili kwenye bodi ya kuwapa wanazuo mikopo ya karo na matumizi HELB. Kwa hivyo alitatizika aliporejea chuoni Pwani kwa mwaka wa tatu, ikawa lazima aahirishe masomo kwa mwaka mmoja. So kuanzia hapo sasa inamaanisha kuanzia hapo hujasoma tena.
Sasa kuanzia hapo nisoma first semester ikaishia, ya pili hiyo cheki Pwani University ikawa na shida ya wale hawajamaliza school fees, they cannot condone, yani hawezi keep more kama uko na fee balance. Hata saa iko most of us were forced to defer, na mimi nikaamua tu Haina otherwise, wacha nitafute pesa. Fortunately nikapata hii shule iko hapa, ndio sasa nashikilia tu.
Kwa hivyo kwa sasa unafunza ni shule ya sekondari ama ya msingi?
Ni sekondari iko hapa tu. Ni shule kidogo hapa tu iko hapa. They are paying me around 8,000.
So mustakabali wako wa hali ya masomo utakuwa namna gani?
Sasa mi natarajia September I'll be back to Pwani University.
Mbithi sasa amepoteza matumaini na ahadi za serikali ya kaunti ya Machakos katika kumfadhili angalau kwa kiwango kimasomo.
Continue with my education.
Mwenyekiti wa kamati ya wodi ya kuorodhesha wanafunzi wanaofaa kufadhiliwa kimasomo, Stephen Muthuka, anaona kwamba ni tofauti zake na gavana wa Machakos ndizo zinazosababisha hangaiko hili miongoni mwa wakazi wa wodi ya Ndalani anayowakilisha. Muthuka ndiye aliyewasilisha hoja ya kutokuwa na imani na gavana Mutua mwezi Novemba mwaka jana.
Si kila mahali hiyo ilifanyika, ni kwa baadhi ya ward 16 ambazo tulikuwa tunasemekana kwamba huwa tusupport Governor Mutua, na hiyo ilikuwa ni kama tunaadhibiwa sisi ili watu wetu waweze kuona kwamba hatuwajali na sisi ndio tunafanya kwamba wasiweze kupata zile pesa.
Hatua hiyo anadai ndiyo iliyochelewesha hundi za wanafunzi wa Ndalani waliohitaji msaada hata muda wake wa kutoa pesa ukamalizika.
Zilipeanwa wakati ule muda unatakikana ule wa 6 months ulikuwa umepita. Kwa hivyo watu wakipeleka kwa banki wanakuambia hii cheki hawezi kuchukua kwa sababu zile 6 months zimepita. Inabidi urudi mahali ulichukua ile cheki, uandikiwe cheki ambayo kina zile tarehe ambazo wanaweza cash zile pesa ili ziweze kuingia kwa ile akaunti ya shule.
Hundi hizo zingali kwenye afisi ya wadi hadi sasa.
Ufichuzi na Wellington Nyongesa.
Halafu nani amezisaini hizi? Katika afisi hiyo mhudumu Josiah Ndolo anatupatia hundi 11 zilizofaa kuwawezesha wanafunzi 11 wakazi wa wodi ya Ndalani kuendelea na masomo, lakini walilazimika kutafuta njia nyingine za kujilipia karo baada ya hundi hizo kukataliwa na benki. Sasa moja hii ya Mosoriot Teachers College, hiyo pia ilibounce.
Ile bond.
Kiambu Institute of Science.
Ile sijui ni gani hiyo nani alichange hiyo shule. Kuna mbili ziko na issue. Moja alimaliza, nyingine alichange shule.
Hundi hizo sasa tunazo kwenye dawati la ufichuzi. Moja ilifaa kulipia sehemu ya karo ya mwanafunzi kwa jina Stephen Wambua Mulinge katika taasisi ya kiufundi ya Rift Valley. Nyingine ni ya kumlipia Thomas Kitumu Nyoki katika taasisi ya kisayansi ya Kiambu. Nyingine ni ya kumfadhili Mary Wambua Ndundi katika Mosoriot Teachers College. Vilevile ipo ya Samuel Mutuku Kioko ya shule ya upili ya St Andrews. Hizo nne na nyingine 7 zimesainiwa na afisa kwa jina David Musembi Mutia wa idara ya elimu ya serikali ya kaunti ya Machakos.
On official letter you don't greet. Kindly not, but I'm telling you. Kila twasomi. No masaka.
Tunaelekea katika afisi za idara ya elimu Machakos kumtafuta David Musembi Mutia. Tunaambiwa kwamba alihamishwa. Ni swala ambalo limewahi kuwasilishwa mbele ya bunge la Machakos baada ya wanafunzi hao 11 kupokezwa hundi zilizokosa kuwasaidia.
Hilo jambo ambalo, hilo swali ambalo lilienda kwa idara ya elimu, waliweza kurudisha wakasema kwamba kulikuwa na mix up na wanaendelea na kutengeneza. Na hiyo ni hata ni miaka 2 imepita, hata hii ingine ni the same same story. Unapata kwamba wanarudia kila kitu. Ukiuliza unapata kwamba yule katibu alikuwa pale tayari ashaondolewa. So unapata mwingine anakwambia hao mambo mengine mwaka uliisha na hatujui tutaweza saidiaje.
Katika afisi za elimu za serikali ya kaunti tunampata John Kilonzo Muthama ambaye ameteuliwa mwezi Februari mwaka huu kuwa afisa mkuu katika idara ya elimu ya kaunti.
I don't get this issue of a check bouncing because there are no funds. Because before we release any checks, I have accountants here, they're the ones who are administering the fund. We get the requests that come from the ward committees.
Kilonzo hana ufahamu wa zogo la hundi hizo 11 zilizofeli benkini, maana ni mgeni hapa.
Since I came here, okay, there are people who have come. And the issue is signatories were changed. So anybody who got a check and delayed in depositing, going now to the bank, you always be told There is one signature missing, which is mine. So what we do, you bring the check, we cancel that and we issue you another one.
Another one.
Another check. And they have all gone.
Kilonzo anasema kwamba mivutano ya siasa inaathiri wanafunzi kutoka familia zisizo na uwezo wa kifedha katika kaunti. Kwa hivyo njia zimeanzishwa za kuwafadhili ili wasiathirike kwa mivutano hiyo.
We'll have to use now government machinery to ensure that the committees are able to identify the beneficiaries.
Give us names.
In most cases, because it's at the ward level, the MCAs have been active in ensuring that it has been done.
So about the community.
But in a case where we are having an MCA who is not concerned, who is not bothered, then we are saying we are looking for a machinery now to go down there and now talk to the committee and identify those beneficiaries so that we are able to fast track. One of the ward that we have not received to date is from an MCA who is extremely opposed to this administration.
Ufichuzi na Wellington Nyongesa.
Jinsi tulivyosema kwenye makala ya awali, yanayofanyika hapa Machakos ni tofauti kabisa na yale Wakenya wamekuwa wakifahamishwa magazetini. Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya MCK linafahamu barabara pengo hili. Hata limewahi kutafuta njia za kusuluhisha mizozo kati ya gavana na wanahabari wanaohudumu Machakos. Victor Bwire ni naibu mkuu wa baraza la MCK.
Kulifika wakati hata wakaandika petition, wakasign wale waandishi wote wa habari wakiweza kueleza matatizo ambayo wanapata, sema wameonyesha madharau makubwa kutoka katika ile ofisi na gavana ambaye huwa anakaa waheshimu kikazi, na huwa sana sana yeye huwa hadili nao, huwa anafanya kazi yake moja kwa moja na ofisi kuu za hivyo vyombo vya habari huko Nairobi. Na wale waandishi walionyesha a lot of frustration, maanake wanasema zile habari ambazo huwa wanaona kwenye runinga ama kusikia kwa redio ama kwa magazeti ambazo zimefanywa na wenzao katika ofisi kuu zao huku ni tofauti sana na yale ambayo wao wanajua na wanaona kule Machakos. Kwa hivyo hiyo tumepata na tuko na written petition.
Msomi wa wanahabari Dr. Alfred Mutua mwenye shahada ya tatu PhD ni nadra kusema na wanahabari wa daraja fulani, hasa wanaonuia kumuuliza maswali magumu kuhusu utendakazi wake. Tumewahi kumtafuta na tukamkosa, lakini baada ya kupeperusha makala ya kwanza ya ufichuzi, afisa wake kwa jina Anjoy Micheni alituma waraka kwa mkuu wa Standard Group Sam Shollei akidai tuliitisha hongo akatunyima na ndio tukataka kumharibia sifa. Tumekuwa tukimtafuta Mutua karibu miezi miwili sasa, tukitaka tupatie msimamo wake kuhusu masuala ya ufisadi, na ni ajabu kwamba amedai kwamba tulitaka kumwomba mlungula ili tusipeperusha taarifa, akaandika waraka kwenye wakuu wa Standard Group. Halafu pia anadai kwamba tukiangazia ufisadi tunakuwa tunashirikiana na watu wanaomgonga kisiasa. Je, hii ndio imekuwa hali ambayo imekuwa mkipitia tangu Gavana Mutua awe gavana wa Machakos?
Ukweli ni kwamba ni tatizo kubwa limepelekea waandishi wa habari wa Machakos wengi kwenda chini ya maji, hata wengine wanaofia kwamba nitakapotoa habari fulani basi huenda nikahujumiwa, kwa sababu yeye anajuana na wakubwa, labda ataenda aseme huko mbele, huyu mwanahabari wenu na tetesi kama hizo. Wako wengi ambao wamepata vitisho, wengine hata wengine wamesimamishwa kwa muda, wengine wamepigiwa simu kutoka kwa wakubwa wao kuhusiana mtu amekwenda kule ametoa madai fulani. Kwa hivyo unakuta waandishi wengi kuna habari mingi ambazo hawazitoi, wao wanaogopa kwa sababu sasa wanahofia kazi zao, kwa sababu sasa kama utatoa habari alafu atakuletea madai kama hayo, basi kama mkubwa wako hatakuwa makini sana, basi huenda akakuachisha kazi.
Wanahabari wa Machakos wamelazimika sasa kubuni chama cha kutetea maslahi yao, huku mwenyekiti akiwa Michael Mutinda. Anasema walichochewa na hitaji la kuwafahamisha Wakenya ukweli bila kutishwa.
Okay, vitisho vyenye viko si unakuta vitisho vingi sana ni kutumia wakubwa zetu. Kwa mfano, kabla sijaenda Royal Media ilikuwa kampuni nyingine, na hapo alitumia wakubwa wenye walikuwa hapo. So unakuta vitisho vingi atumii hapa sana, alafu ni ile umekwenda kwa kazi yake, nakwambia wewe nimeongea na mkubwa wenu, tuma hii habari.
Kwenye press conference anasema wewe, nimezungumza na mkubwa wako, kwa hivyo andika hii taarifa namna hii. Anasema hivyo.
Wewe lako ni uzungumze, alafu utamwachia yeye atafanya kazi yake kulingana na alivyofundishwa. Lakini sasa utapata kwamba wakati anaanza kukwambia hatojibu swali lako, labda kuna issue fulani imeibuka, hatojibu, alafu pia amekwambia hii habari inangojwa. So kidogo hapo unatatanika kama mwanahabari. Kwa hivyo unapelekea tu kutuma kile ambacho amesema, labda kwa sababu pia lile swali umeulizwa hako kujibu. Hivyo kuna changamoto.
Kwa mujibu wa wanahabari wa Machakos, Wakenya wengi hufikiria Machakos ni kaunti namba 1 kwa maendeleo kutokana na propaganda zilizoelimika. Lakini hali halisi inatoa picha tofauti kabisa.
Ufichuzi na Wellington Nyongesa hapa Radio Maisha pekee.